Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Diva the Boss, baada ya Diva the Boss bwana kuwa amekuja na kuandika hapa ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Aristote pamoja na Wema Sepetu, lakini kikubwa alikuwa anajaribu kumwonya Aristote kwamba bwana, kitu ambacho amekifanya kwa Wema Sepetu sio kizuri. Sio kizuri, anatakiwa aachie bwana.
Zuri.
Aristote anasema Aristote my brother, mzee wa vikao anasema kwamba umemuumiza huyu mwanamke. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Sidhani kama Wema aliomba hii hali itokee kwake kuwa hivi. Kwa watu wengi pia wameweza kumhoji Diva the Boss kwamba kwa hata wewe unajua alikuwa na shida, alafu pia Wema alishagawahi kuambia kwamba ana shida, mbona kila mmoja akuomba awe hivi, akuomba awe hivi.
Sawa. Naamini kabisa Wema hana pesa sasa hivi. Kwamba shehe kwambia hata siku moja
Alishagawahi kuambia mastaa wenzake kwamba jamani, mimi na shida sasa hivi, maana kila mmoja akuomba awe hivi.
sina pesa. Labda kuna chake Diva anasema kama anaongeaga naye. Diva amesema kwamba huwa anaongea naye. Kwa kama anaongea naye basi ashaambiwa kwamba Diva, unajua sasa hivi kidogo maisha yangu, uchumi wangu umeyumba, sina pesa, nashika hata biashara sina. Kwa sasa hivi kikweli yani naishi ile tu kuungaunga labda. Kwa sababu kama mtu anasema kwamba anaongeaga naye mara kwa mara, anamshauri baadhi ya vitu tofauti. Wanafahamiana. Kwa hiyo kila mtu anaandika kitu basi yuko sure na kile kitu anachokiandika.
Anasema kwamba jamani, kumdhalilisha mwanamke kwenye mitandao ya kijamii ni kumuumiza. Anasema hata kama ni jokes zenu, but kwa hili aisee umekosea. Mimi huwa naongea naye na kumwambia sana kuhusu watu wanaomzunguka. Ni mtu ambaye anaonekana ni mwenye upendo kwa jinsi ambavyo alivyo. Ni mtu ambaye anasamehe sana, anasahau sana. Lakini japokuwa watu hao hao wanamuumiza tena na tena. Anasema kwamba anasemaje? Apologize and never again do that, kwamba omba msamaha tena na tena na usifanye hilo kwa mara nyingine. Huwezi jua mtu katika maisha yake anapitia nini. Anasema sitaki kukujaji, lakini hiyo ni lifestyle yako ambayo umeshaichagua, lakini jaribu kuacha kuwaumiza wengine. Katika maisha bwana, kuna vitu vingi sana vya kuofa dia. Anasema Mungu ametubariki sote. Anasema forgive each other na mtengeneze peace. Anasema bullying kwenye hii nchi imekuwa sana kwa kiasi cha watu kuanza kuchukulia vitu ni normal, lakini bullying kwa watu haitakiwi kabisa kuwa normal. Anasema sisi sote tunatakiwa kuliacha hili jamani, kwani watu wana mioyo pia. Anasema kwamba usichopenda wewe kufanyiwa basi usimfanyie na mwingine ambaye hajakukosea. Maana angekuwa kakuanza kweli basi ungetumia self confidence. Basi kila siku wewe ndagu unamwongelea maskini wa Mungu. Anasema kwamba kitu ambacho sio sawa. Anasema kila mmoja bwana, natumaini mtasameheana na mtafanya maisha yenu yasonge mbele. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi kinachoniumiza wanaume wamezidi sana siku hizi jamani, kuchamba. Wanachamba kweli kweli, wanawake wanadisi kweli kweli, yani this is too much. Kwa sababu kwamba kadada ka watu kazuri kamejituliza kwenye maisha yake, watu wanaanza kukachokoza chokoza.
Bila hatia mtoto wa watu mnamsumbua.
Kwa sababu kwamba mimi naona Aristote awe muungwana tu, ajiuzuru nafasi yake ya uchawa kwa Uwoya.
Imekuwa zile hashtag zako naambia mara jiuzuru fulani kona jiuzuru. Ataendelea yeye, Irene hajamkataa. Irene bado anamtaka kwenye shughuli zake, kwenye kazi zake kama kawaida.
Kwa sababu kwamba yani bwana, sisi bwana, unajua kuna sometime vitu unaweza ukavifanya ukachukulia ni normal, lakini mpaka mtu akajiua. Huyu mwingine anasema kwamba Diva the Boss huyo uchawa wake umemtokea puani. Anasema kwamba mbona alidhiki kuwa chawa wa Diamond, anataka kuwa chawa na wa Irene Uwoya tena? Hivi ni mtoto wa kiume kweli au ni bahati mbaya tu? Aristote brother, kuwa makini sana na mambo yako, watanie kina Mwijaku na kina Baba Levo, lakini sio discrimination kwa wanawake.
Wanawake.
Utaenda jela brother.
Unyanyasaji na kutenga wanawake kwenye jamii. Umoja wa Mataifa na pia kelele.
Sasa kwamba kwani Wema Sepetu gari alirudisha kwa Diamond akashindwa tena kununua gari yake mpaka leo? Jamani, Aristote, hii kiki nayo umepita na ukweli ndani yake, kwamba hii kiki nayo umepita na ukweli ndani yake. Mtu kama Wema sio kukosa hata EST jamani, kweli. Watu wanaweza ile kwamba alirudisha gari kwa Diamond.
Achukulia hapo. Lile gari alopewa. Siji.
So huyu hapa anasema kwamba kwa alirudisha gari kwa Diamond akashindwa na kununua gari yake kabisa.
Nenda labda rudisha, hiyo ni ya kitambo sana hiyo. Miaka 2013 huko 12 huko. Kitambo sana, hata kama alirudisha basi aliamua kwamba mimi sitaki kumiliki gari kaa hivyo, aenda akamchukulia poa kidogo, anapambana kuweza kumpa maisha mazuri, yeye akawa analetewa magari makali. Kipindi hicho mapenzi kwani yeye ni ndo Wema.
Sasa naanza kujiuliza magari yako wapi? Aliuza.
Kuna kuuza ndugu yangu. Sasa hali inabadilikaga, yani huwezi kuwa the same. Yaani ukitaka kuwa the same siku zote, ubaki kwenye njia, basi wewe pia akili yako isilale. Maana yake kila siku uchezeshe kwamba sasa mimi asili na hiki. Ili niendelee kuwepo kwenye midomo ya watu na pesa nisiishiwe, nitakuwa nipanue wigo. Kwa hiyo ulikuwa unamiliki hiki, unaongeza na hiki na hiki, miradi ya kuongezea pesa. Kisha nikishukutwa hii imezima, huku unaibuka na issue nyingine. Yaani maana yake utabaki mdomoni. Lakini sasa kama tegemea njia moja, single face, na wasema sisi watu wa wiring wa umeme, maana yake utaishia njiani, utapotea. Ukija kuharibiwa kile kimoja, basi umekatika kila sehemu. Kwa hiyo Wema alikata akaanza kuuza hata magari, akasema niuze tu. Hii ndio inaisumbua tu, nipushi. Nipe milioni 10, nipe ni hela na ukija kama usipo kwenye mradi, unajikuta hela unaitumia inaisha. Kawaida sana. Hata sishangai mtu kufilisika.
Mwingine anasema kwamba brother Aristote umebugi sana, dada yetu Wema Sepetu ana kwamba hana kaugomvi na mtu. Hanaga ugomvi na mtu. Hapo mwingine akaza kwamba tusikubali kwenda kuanza Februari na mastress jamani. Mambo ni moto. Wale wa mama na wadada wapambanaji wanaofanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, wale wote wenye stress za ndoa na mahusiano, karibu sana kwenye massage. Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Diva the Boss, jaribu kuandika Kiswahili bwana, sisi tuelewe. Yani unaipelekaga Mbagara alafu unanirudisha Tegeta. Kiingereza kigumu sana jamani, wengine hatukwenda shule.
Vingereza vingi sana.
Kiingereza vingi. Si unajua Diva anasema kwamba
Diva ni Kiingereza, yani nakwambia lugha inapanda sana kuliko maelezo.
sasa kwamba andika kwa lugha ya taifa bwana, acha mbwembwe mbwembwe wewe, usijikute wewe ni level 3. Kumbe akaandika pale sijui lugha gani. Unajiona umesoma sana English inapanda sana, kumbe wapi? Kwa sababu kwamba wewe naye sasa ndo nini sasa hapo, unakemea kitendo ama unakejeli? Eti kuna kipindi kuna kupanda na kushuka. Sijui kama alipenda hali hii itokee, kwani kakwambia hana hela kwamba wanajuana wanatamaniana, ila Wema tu ndo kapaniki. Kwamba wanajuana na wanataniana, ila Wema tu ndo kapaniki, ila watani, kwamba ila watani we mishipa ya shingo kukutoka kama umekwama na mfupa wa kuku shingoni ni nini?
Tuna hasira.
Acha.